Ni habari gani huwa unaongelea? Ni kitu gani ambacho unaongea mchana mzima? Mchana mzima ni watu gani? Haleluya!
Amen.
Kuna baadhi ya watu kwenye maisha yako watazuia kufikia mpango wa Mungu. Haleluya!
Amen.
Akili yako imwelekee Mungu na sio kwenye biashara, na sio kwenye kazi.
Amen. Yes. Amen.
Hauishi kwa sababu ya hiyo biashara, unaishi kwa sababu Yesu anataka.
Sawa. Ah, yes.
Hauishi kwa sababu ya hiyo kazi yako.
Ndio.
Hata kama una hiyo kazi utaishi na kwambia. Hata kama una hiyo kazi utaishi na kwambia.
Kweli. Kweli.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema usisumbukie chakula wala nyumba, maana vyote tuvipata kwa neema yake Mungu.
Na. Yes. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Usisumbukie kesho, kesho najisumbukia yenyewe.
Hallelujah.
Sasa tunaenda, nina hasira, nina hasira.
Ndio mtume. Na.
Kuna roho inaitwa roho ya Elima mchawi.
Yes. Roho. Roho ya Elima mchawi.
Elima mchawi, Elima mchawi.
Yes. Ndio.
Huyo roho ndiye anayezuia watu kuja kanisani.
Hiyo roho inazuia watu kuja ibadani.
Ndiyo roho inayozuia watu kusoma Biblia masaa mawili.
Yes.
Ndiyo roho inazuia mtu kuomba kububujika kwenda masaa mawili matatu.
Yes.
Ndiyo roho inamfanya mtu asipende mambo ya Mungu. Ndiyo roho inamfanya mtu achukie neno la Mungu.
Yes. Oh.
Inaitwa roho ya Elima mchawi. Sema Elima mchawi.
Elima mchawi.
Tunaenda kumfyeka leo. Nataka nikwambie, unajua huwa nafanya deliverance Jumapili.
Sawa. Yes.
Lengo langu ni kuwafanya watu wamrudilie Yesu.
Yes. Amen.
Watu wamrudilie Yesu.
Amen.
Mioyo ya watu itoke kwenye vitu vinavyoharibika imrudilie Yesu Kristo.
Amen. Oh, yes.
Haleluya.
Amen.
Lengo langu ni wewe umrudie Kristo, uambatane na Kristo.
Ndio. Amen. Amen.
Upendo wako utoke kwa vitu, utoke kwa vitu, utoke kwa vitu, uambatane na Kristo.
Yes. Ndio. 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 Yes.
Haleluya.
Amen.
Upendo wako ukiambatana na Kristo, lazima maisha yako ibadilike, lazima future yako ibadilike.
Oh. Yeah. Chapa, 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 chapa. Chapa, chapa.
Haleluya. Kuna watu wana historia mbaya, kuna watu wana historia mbaya, hata familia yao ina historia mbaya.
Ndio. Historia mbaya. Yes.
Ukikutana na Yesu leo atabadilisha historia ya maisha yako.
Amen.
Ukikutana na Yesu leo atabadilisha historia ya maisha yako.
Amen.
Kuna wengine wanaita ni familia ya maskini, wengine wanaita familia ya watu wasioelewa, wengine wanaita familia ya wagumba.
Yes. Oh my God. Lord.
Nakwambia hivi leo Yesu atabadilisha historia ya maisha yako.
Amen.
Alikutana na Petro.
Petro.
Petro alikuwa mvuvi, mtu wa maisha ya chini, mtu wa maisha ya chini.
Kwa samaki. Yes. Ndio. Ndio.
Wakafika sehemu Yesu wakamwomba ushuru, ikatakiwa atoe, alipe ushuru.
Sehemu. Yes. Yeah.